Miezi mitatu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kiangazi kwa janga nchini, huku akiahidi kubuni mbinu za kukwamua maeneo yanayoathirika pakubwa, visa vya utapiamlo vinazidi kutafuna eneo la Bamba, kaunti Kilifi, kutokana na ukosefu wa chakula. Asilimia 90 ya wakazi eneo la Bamba sasa wanaishi katika hali ya umaskini na ukosefu wa chakula, hali ambayo imechangia zaidi kudorora kwa afya haswa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, wazee, kina mama wajawazito na wale wanaonyonyesha. Nyingi ya familia ambazo zimeathirika zinasema kuwa hali hii ya utapiamlo imetokana na ukosefu wa chakula na maji safi.
Mimi nimeniathiri pakubwa sana. Kwanza maji ni shida, sina mtu wa kunichotea, niwe na peni ndio nipate maji. Dakika hii hata maji sina kabisa. Upande wa chakula naweza kaa hata siku 3 bila kula, sina pesa. Ndio nikipata nakula, nikikosa najimudu hivyo hivyo. Kwa hivyo hali ya kiangazi imenikaba vibaya sana.
Rama Mwambogo mwenye umri wa miaka 69 ambaye ni mkazi katika eneo hili la Bamba anasema kuwa wanakumbana na wakati mgumu, kwani kupata maji na chakula lazima uwe na senti.
Sasa hivi watoto wanahara sana, tena sana wanakohoa. Maanake yale maji, sasa kama sima yako, kuna vile visima. Viko visima ambavyo vina maji mazuri, mengine ni yale ya chumvi. Sasa kule kuchanganya changanya yale maji inaweza kukutatiza. Unaweza kuwa mgonjwa. Ndio. Ukitumia maji machafu ama nikosa chakula nitakuwa mgonjwa.
Kanzo Kibichi ambaye pia ni mkazi anatueleza wanalazimika kula chakula aina moja kutokana na ukame ambao umeathiri hali ya ukulima.
Nsima tu peke yake. Utanunua chakula cha nsima tu na omena. Sisi hatupati chakula cha mchana na jioni, cha jioni peke yake. Afya ni vile watuona, maana kila siku kama upati chakula kile cha kutosha vizuri, afya itakuwa punguani, haitakuwa kama afya nzuri, haitakuwa hivyo.
Kadzo anataka serikali ya kaunti, ile ya kitaifa na wasamaria wema kuingilia kati kuwasaidia katika kupoza kiu chao cha njaa.
Anza Jumatatu mpaka Ijumaa na kula sima na omena. Tunaomba tusaidie na chakula, maji pia. Tunasema serikali tusaidie kwa maji na chakula, maana tunateseka na maji na chakula. Watoto wakienda shule pia nao wanaenda kushinda hivyo na njaa mpaka jioni.
Lishe duni kwa watoto wenye umri usiozidi miaka 5 kutokana na ukame si swala geni nyumbani kwake Gatso Katana mwenye umri wa miaka 26 katika eneo la Midoina.
Pata hicho chakula ukakula mara mbili tu, alafu ukakuwa kwengine hupati hicho chakula. Watoto maji ni machafu, wanahara, wanaumwa na matumbo.
Kulingana na takwimu, watoto 11,000 kati ya 216,000 wenye umri usiozidi miaka 5 wameathirika na utapiamlo katika kaunti ya Kilifi.
Changamoto kubwa ambayo iko hapo ni lishe. Lishe ya watoto wa miaka 5 kuendelea chini imekuwa duni kwa hali ya kiangazi ambayo kiko huku. Hivyo basi imekuwa ni shida. Huku kuna wale wamama ambao wamama ni wajawazito, huko nao tunawaangalia wamama wajawazito nao wana changamoto zao, hali ya kwa ni ile ile ya lishe. So tungeomba serikali kama kuna uwezekano isaidie familia, jamii za huku Midoina sublocation, Migujini sublocation, maana wanapitia hali ngumu sana za kimaisha.
Haya yanajiri hata wakati mamlaka ya kupambana na ukame nchini ikisema kuwa watu wanaoishi katika kaunti 23 zilizoathirika na ukame nchini wanahitaji msaada wa chakula kwa miezi 6 ijayo. Mapema Julai mwaka huu, shirika la chakula na kilimo lilisema kuwa shilingi milioni 9.4 zinahitajika kuyafaa maeneo yaliyoathirika na ukame kati ya mwezi Julai na Novemba.